Kila siku kumekuwa na matukio ya mauaji. Tunaomba sana serikali kutengeneza sheria au kutunga sheria itakayoweza kuwabana wanaowadhalilisha watoto wadogo. Sheria hii iwe ina meno, kwa maana mtu akishtakiwa kesi hizi zisiwe zinachukua muda mrefu, watu hawa waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Tumeshaona watoto wadogo wanalawitiwa huko mashuleni, tumeshaona na watu pia wanafanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri, tumeona wanafichwa walemavu majumbani, tumeona mtoto akizaliwa labda ana jicho moja, wengine wanamficha ndani, siku zinaenda hawataki aonekane mtaani, wakati ule ni uumbaji wa Mungu mwenyewe. Sasa rai yangu, maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii nchini kwetu hapa Tanzania, tuwe macho kugundua familia zenye matatizo na ili kumaliza matatizo hayo kwa kuwafikia wale watoto wanaopata ukatili kwa haraka, sio mpaka aseme waziri, sio mpaka aseme Mheshimiwa Rais. Wajibu wao, kwa sababu wanalipwa mishahara na Watanzania kwa ajili ya Watanzania, na hawa Watanzania wananyanyasika kwa sababu tunanyanyasana ni sisi wenyewe Watanzania. Ziko familia zinanyanyasika na baba mzazi, ziko familia zinanyanyasika na kaka zao, ziko familia zinanyanyasika na babu zao, ziko familia kama kule mnaweza kuona kule Tabora ni mtu mzima alimbaka mtoto wake mwenyewe, na yako makabila mengi tu yanafanya ukatili. Mtu mzima amemzaa mtoto lakini analala naye. Kwa hiyo vitendo hivi vinakiuka maadili yetu. Na kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais alipopewa nafasi ya kuwa chifu wa Ngai kule Mwanza, kama mnakumbukumbu nzuri, alisisitiza sana nchi yetu iwe na maadili. Sasa maadili tunayazungumzia ni pamoja ya sisi kusaminiana na kupendana, kuhurumiana kwa upendo ule wa Mungu ambaye ametupa sisi. Lakini ikifikia wakati leo dunia imefikia mtoto analala na mama yake na baba analala na mtoto wa kuzaa. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea miaka ya huko nyuma tulikotoka. Kwa hiyo niombe sana serikali kuchunguza matukio haya ili kupunguza na kuchukua hatua mara kwa mara bila kuangalia amefanya nani, ana uwezo kiasi gani, anahitaji nini, wapelekwe mahakamani panapothibitika kweli wamekosea.